Zamani kulikuwa kuna mkulima. Huyu mkulima alikuwa na farasi wake, alikuwa anampenda. Siku moja wakati analima, yule farasi akadisappear, yani akakimbia porini. Basi akarudi zake nyumbani. Jioni wakaja majirani zake, akamwambia, "Oh, pole, bahati mbaya." Akasema maybe. Kesho yake yule mkulima kama ameenda zake kulima kama kawaida, akamwona farasi wake anarudi. Nyuma yule farasi kuna farasi wengine saba. Yule farasi karudi na farasi wengine saba, wale wild horses, farasi wa mwituni wale. Basi majirani zake wakawaona, wakaja tena, wakamwambia, jamani, hadi raha, bahati nzuri eh. Akawaangalia akamwambia, maybe. Wale farasi wa mwituni waga wanakuwa wakorofi korofi. Mtoto wake na yule baba aka anajaribu kumtuliza farasi mmoja, ingia kwenye zizi atulie, sio ndio inaitwa zizi. Anyways, yule farasi bana akaa hatulii. Kwa hiyo mtoto akaa amepanda yule farasi chap chap, ili farasi atulie akiwa juu yake. Farasi akaanza kukimbia, farasi ni anaenda tu, kimbiza kimbiza farasi kimbiza, akamrusha yule mtoto, mtoto akavunja mguu. Majirani wakaona tena, jamani, mtoto fulani kavunjika mguu, jamani, pole, bahati mbaya eh. Kama kawaida akawaangalia, akamwambia maybe. Kesho yake wakati anakunywa chai, mtoto wake yuko hapo na POP lake, ghafla ngongo ngongo ngongo, nini? Wakuu wa jeshi wamefika bana, kuna vita, wanatafuta vijana wote ambao wana nguvu wa kiume, wanawabeba wanawapeleka vitani, lakini sharti ni hili, utakiwe kuwa na ulemavu wa aina yoyote. Umeona? Na pasenti ya wewe kwenda vitani kurudi ni 0 au 1. Kwa amefika pia kwa yule baba kuhusu yule mtoto mguu umevunjika na POP lake, wakamwambia wakasema hatuwezi kumchukua huyu. Kwa akaondoka. Sasa zamani mtoto wako asipochukuliwa kwenda vitani ni sherehe. Kwa wale wa majirani wakajua tena, hey, jamani leo wakaenda, jamani jirani, jamani mtoto wako hajachukuliwa. Ah jamani, hongera, bahati nzuri eh. Akawaangalia tena akamwambia maybe. You see, nature ya maisha ya binadamu, everything happens for a reason. Hutajua kitu kilichotokea ni kibaya au kizuri kwa sababu hujui consequence ya hicho kitu. Hiyo unayoita bahati mbaya, hiyo unayoita kwamba ni matatizo, sometimes sio, sometimes ndio. Hiyo unayoita ni bahati nzuri au ni neema au unavyoita wewe baraka au whatever, kitu kizuri kikitokea, sometimes ndio, sometimes sio. Usilalamike ukipata chochote, kwa sababu nature ya mwanadamu, kila kitu kinatokea kwa sababu. Jitahidi ukipata kitu, weka mzani wako hivi, alafu anza kuangalia consequences ya kilichokikuta. Usilalamike kwanza, kwa sababu you never know. Sometimes vitu vibaya vinavyokukuta they are not really bad, au sometimes vitu vizuri vinavyokukuta they are not really good. Think clearly, kaa chini, evaluate, alafu acha kujistress, let things be.